Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za wakati huu mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo. Ni siku nyingine tena tunakutana katika Kapu la Habari. Mimi Hilal Seif Yami nitakusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa utakuwa naye Saadi Sulemani. Awali ya yote tunaangazia muhtasari wake. Wakazi wa kijiji cha Sawa wilaya Chake Chake mkoa wa Kusini Pemba wameiomba serikali kumalizia ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara ya Chanjaani Pujini. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aongoza kikao cha mwisho cha baraza la mawaziri kabla ya uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba. Katika habari za kimataifa, Nigeria yaomboleza kifo cha rais wake wa zamani Muhammadu Buhari aliyefariki Jumapili ya Julai 13 wakati akipatiwa matibabu nchini Uingereza. Na mkapu la habari linaanzia kisiwani Pemba. Wakazi wa kijiji cha Sawa Kilimahodi, shehia ya Mvumoni, wilaya Chake Chake, mkoa wa Kusini Pemba, wameiomba serikali kumalizia ujenzi wa barabara ya Chanjaani Pujini kwa kiwango cha lami kufuatia kutokamilika kwa muda mrefu, hatua inayopelekea kuharibika na kutokana na mvua zinazonyesha. Taarifa yake Juma Seif inasimuliwa studio naye Zuberi Mgaya.
Wakieleza masikitiko yao kufuatia kutokamilika ujenzi wa barabara hiyo kwa kiwango cha lami, wakazi wa kijiji cha Sawa wamesema hali hiyo imepelekea kukosa huduma ya usafiri na usafirishaji, hatua inayowalazimu kutumia gharama kubwa kuzifikia huduma za kijamii.
Tukaitwa kikao Chanjaani pale, tukenda tukaambiwa tujengewe njia, tutajengewa njia haraka sana pindipo ikiwa tutatoa miti yetu bure. Tukajitahidi tukasema kwa ikiwa tutajengewa barabara miti yetu tuko tayari kuitoa bure, tukaamua kutoa miti yetu bure. Ni ukiangalia pale utaona lile jiembe langu lilo hapo kubwa sana, nilikuwa nikila maembe sana yale pale na nilitoa bure, na mpaka saizi pale la changwa kuni. Lakini toka tulipoanza msimu huu wa mvua wa kujengewa barabara hii, barabara za wenzetu zote zijengwa ambazo kwa yetu ilianzwa mwanzo mpaka hivi saizi haijatiwa lami.
Sababu sasa tunaona choyo tukiangalia kwenye mativi wenzetu mabarabara afika mfika hapo sisi kijiji chetu hichi kidogo tu kutoka Chanjaani Pujini mpaka leo hivi tunashindwa kutengenezewa barabara. Sisi tuna biashara twafanya. Ukaenda mjini ukindasa boda boda akwambia kipolo cha mchele kimoja umpe kwa 2000. 2000 ukishampa 2000 waje utapata kitu gani? Ukiwa una safari yako waweza ukakaa hapa mpaka ukaoza, kama unaenda mazikoni basi iko kodi kwa gari ya kuja tu abiria ukaingia kwa bei nafuu huipati.
Ina maana usafiri hakuna, gari zote zinakimbia.
Ombi lao kwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kupitia Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi kushughulikia kwa haraka kadhia hiyo ili waweze kuondokana na changamoto zinazowakabili.
Cha Kilimahodi, tunaomba na sisi tuonekane kwa jicho la huruma. Mheshimiwa Rais utuone na sisi ili utusawazishie tatizo letu hili la barabara yetu ya Kilimahodi, Mitamani, Chanjaani na Kilimni.
Barabara iko chafu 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 sana kweli kweli. Kwa hakika hasa twaomba barabara yetu ifanywe kazi.
Mahaasin TV imebeba kilio hicho na kukifikisha serikalini, ambapo Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi kupitia kwa afisa mdhamini na wizara hiyo kisiwani Pemba Ibrahim Saleh Juma amewatoa hofu wananchi hao.
Tayari tumeshaika kwenye mpango wetu kama wizara kuhakikisha nayo inajengwa kwa kiwango cha lami, lakini sambamba na hilo daraja ambalo wananchi walikuwa wanalalamikia kuwa wakati wa mvua za masika zikiwa kubwa za kunyesha Barabara hiyo wananchi wanaendelea kupata shida hasa kupita kwenye eneo hilo. Kwa hiyo niwaombe tu wananchi wawe wastahimilivu, lakini kujengwa barabara itajengwa, lakini sambamba na kujengwa daraja ambalo lipo ndani ya barabara hiyo yenye urefu wa kilomita 2. Mimi niwaombe wananchi, kwa sababu miradi ni mingi ya serikali tunaendelea kujenga na miradi yote tunataka tuitekeleze kwa wakati mmoja, miradi na tunaitekeleza, wawe wastahimilivu. Pale ambapo mwananchi hajafikiwa, basi tuwe wastahimilivu kuhakikisha na wao pia wanafikiwa na miundombinu ya barabara.
Tukielekea jijini Dodoma, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan Jumatatu hii ameongoza kikao cha baraza la mawaziri kilichofanyika Ikulu Chamwino mkoani Dodoma. Kikao hicho cha baraza la mawaziri kimehudhuriwa na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Isdor Mpango, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Mashaka Biteko, Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka, mawaziri, makatibu wakuu pamoja na viongozi wengine mbalimbali. Kikao hicho kilichofanyika Ikulu Chamwino mkoani Dodoma ni cha mwisho kwa serikali ya awamu ya sita kabla ya uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu 2025. Jeshi la polisi mkoani Tabora linawashikilia mafundi ujenzi zaidi ya 7 kwa tuhuma za kujiunganishia maji kinyume cha sheria na kuyatumia katika ujenzi wa nyumba za makazi katika mtaa wa Miemba, manispaa ya Tabora. Hii hapa ni taarifa yake Saidi Kapalila.
Haya maji unapoyachukua hayapiti kwenye mita.
Sawa.
Hapa ni mtaa wa Miemba uliopo manispaa ya Tabora mkoani Tabora, ambapo zoezi la ujenzi wa nyumba yaani apartment unaendelea katika eneo hili. Wakati baadhi ya watumishi kutoka mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mjini Tabora TUWASA wakiwa katika utekelezaji wa majukumu yao ya kila siku ya ukaguzi wa kawaida kwa watumia maji katika eneo hili, wamekuta ujenzi unafanyika kwa kutumia maji kutoka mamlaka hiyo ambayo yameunganishwa kinyume na sheria huku yakitumika katika ujenzi huo.
Sasa tunaongea naye kumweleza hali halisi iliyoko site, anatutukana. Sasa hayo matusi na hiki kilichoko hapa, yani sisi tumekuwa wenda wazimu, tunakuja kutukanwa kwa kazi ambayo si sahihi.
Kutokana na kauli zisizo nzuri alizozitoa kwa njia ya simu mmiliki wa eneo hilo ambalo ujenzi unafanyika, wakati mamlaka ikitafuta suluhu juu ya swala hilo, ilipelekea mamlaka kuviita vyombo vya usalama katika eneo hilo, na mara baada ya kufika vilijionea hali ya ubadhirifu huo wa maji, hivyo kupelekea kuondoka na jopo la mafundi ujenzi waliokuwa wakifanya shughuli katika eneo hilo kwa ajili ya uchunguzi zaidi wa tukio hilo.
Kazi ya kwenu peke yenu.
Baada ya vyombo vya usalama kuondoka na jopo la mafundi ujenzi, mkurugenzi wa huduma kwa wateja kutoka mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mjini Tabora TUWASA, Bwana Biswaro Bernard anafafanua kwa kina juu ya tukio hili.
Tuko katika eneo moja ya kiwanja cha mteja wetu ambaye anatumia maji kinyume cha utaratibu, baada ya kuwa amekata bomba ameunganisha linaenda kwenye matumizi ya maji pasipo kupita kwenye mita. Kimsingi ni kinyume cha utaratibu wa uendeshaji wa taratibu za mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira. Kwa hatua ya kwanza tumekosa ushirikiano, tumeambulia matusi, tumelazimika tulipoti kwenye vyombo vya dola na mafundi waliokuwepo hapa wamechukuliwa kwa ajili ya kusaidia hali iliyojitokeza hapa. Mteja wetu anajenga apartment, angemaliza huu ujenzi wake kwa matumizi haya ya maji, mamlaka ingekuwa katika sehemu gani? Lakini sio tu hilo, hadi sasa hivi anatumia kujenga maji ambayo hayapiti kwenye mita, na ukienda kuangalia kule kuna tenki ambalo lina cubic mita 4 ameshalijaza, na ujenzi umeanza lini hatujui. Kwa hiyo kimsingi ni matumizi yasiyo sahihi ya maji ambalo kwa mujibu wa sheria ya maji ya mwaka 2019 mteja wetu anawajibika kisheria.
Hii hali sio nzuri. Watu wanaiba maji ya serikali, kuna watu wanalipia bili zao. Haijalishi kwa nini mtu anafanya kitu kitendo kama hiki hapa.
Kutoka Tabora, Saidi Kapalila, Mahaasin TV.
Katika kuunga mkono jitihada za serikali kuboresha sekta ya elimu nchini, Shirika la Maendeleo Zamalesi ZF limetoa msaada wa vitabu vya kiada na ziada pamoja na kompyuta kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari wilayani Butiama mkoani Mara ili kurahisisha upatikanaji wa nyenzo za kujifunzia.
Akizungumza wakati wa ukabidhi vitabu hivyo pamoja na kompyuta, mkurugenzi mshauri wa shirika hilo Mbise Ramadhani amesema kuwa wataendelea kuungana na taasisi nyingine za maendeleo ili kuinua sekta ya elimu nchini.
Tumeweza kufanikiwa kugawa kompyuta 9 pamoja na printer moja kwa shule za sekondari, lakini pili tumeweza kufanikiwa kugawa vitabu kwa shule za primary vitabu takriban 9670 na kwa shule za sekondari vitabu 4424. Hivyo kwa ujumla tumeweza kugawa vitabu 14,096. Tutaendelea kupambana kutafuta wadau wa maendeleo, wadau wengine ambao wanasapoti jitihada za maendeleo Tanzania.
Vitabu hivyo vimepokelewa na afisa elimu vifaa na takwimu halmashauri ya wilaya Butiama Baraka Alfred. Amesema mbali na serikali kuendelea kuwapatia vitabu, lakini misaada ya wadau wa maendeleo ina nafasi kubwa kusaidia jitihada za serikali.
Serikali yetu inatuletea vitabu kupitia taasisi ya elimu, lakini pia tunashukuru. Hivi vitabu vinaenda kuongezea ufaulu zaidi katika vijana wetu. Vitabu tunashukuru pia serikali ya mama yetu, vitabu tunavipata kupitia taasisi ya elimu inakutuletea, lakini pia hata huu msaada tulioletewa tunaendelea kumshukuru zaidi.
Kwa upande wa baadhi ya walimu wakuu katika shule zilizofikiwa na msaada huo, wamesema unakwenda kuongeza ari ya kujifunza kwa wanafunzi pamoja na ufundishaji kwa walimu na hatimaye kuinua kiwango cha ufaulu.
Tumepata vitabu sekondari na msingi ambavyo vitabu ni vya ziada na kiada. Kwa hivyo vitatusaidia watoto kupunguza KK tulizonazo katika mashule yetu.
Hakuna kompyuta yoyote ile unaweza ukatembea yani kilomita nyingi sana bila kupata kompyuta mitaani. Hizi kompyuta zitarahisishia watoto watakapoenda mitaani, watakuwa wamejifunza na watakuwa na uelewa zaidi.
Hali hii inavyoonyesha kwamba kwa ufaulu wa wilaya ya Butiama, naamini mwaka huu Butiama itashika namba 1 kimkoa na kihalmashauri.
Mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mohamed Mtanda amesema serikali itafanya ufuatiliaji wa karibu maendeleo ya ujenzi wa chuo cha ardhi kampasi ya Mwanza kinachojengwa katika kijiji cha Karumo wilayani Sengerema. Mkuu huyo wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda amesema hayo katika kikao kifupi Cotes Call na Profesa Evaristo Liwa, makamu mkuu wa chuo kikuu cha ardhi, kilicholenga kujadili maendeleo ya ujenzi wa chuo hicho kinachojengwa katika kijiji cha Karumo wilayani Sengerema.
Sisi tunao wajibu wa kusimamia huu mradi, lakini pili, ndio maana sisi tulipoambiwa miradi ile ya hiti maeneo mbalimbali Tabora wapi, waombe, waombe waombe, sisi tuliamua kutoa ardhi ili project ije. Na ardhi huko Sengerema ndo mahala kwake, si ndio kwenye ardhi bwana? Unawekaje chuo cha ardhi hapa katikati ya mji? Lakini ukiweka chuo cha ardhi huko Sengerema ndiko kwenye ardhi ya kutosha, hata practical itafanyikia huko. Kwa hiyo hamjafanya makosa, lakini sisi kama mkoa tutawasimamia ili kuhakikisha kwamba huu mradi unatekelezeka na unakwisha kwa wakati. Viko vyuo vingi tu, hata hapa kuna chuo hapa, chuo cha uhasibu wameshamaliza, wako sasa hivi wameshahamia. Kwa hiyo tuko kwenye position nzuri. Kwa hiyo mimi nataka nikuhakikishie profesa na timu yako kwamba madamu mmekuja nyinyi wenyewe pia kuutambulisha mradi, sisi tutaongeza nguvu zaidi, kwa sababu mradi ule ukifanikiwa umefanikiwa, nyinyi mmefanikiwa, na sisi serikali mkoani tumefanikiwa. Yes, kwa hiyo tutautilia nguvu za kutosha.
Na imeelezwa kuwa wananchi wameitikia kwa wingi wito wa matumizi ya nishati safi ya kupikia, hatua inayodhihirisha kuungwa mkono kwa dhati jitihada zinazofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha Watanzania wanapata nishati safi ya kupikia na rafiki kwa mazingira ili kupunguza idadi ya vifo vinavyotokana na matumizi ya nishati isiyokuwa salama ya kupikia. Saadi Suleiman ana taarifa kamili.
Akizungumza na waandishi wa habari juu ya tathmini ya ushiriki wa wakala wa nishati vijijini REA Katika maonyesho 49 ya biashara Sabasaba jijini Dar es Salaam yaliyofungwa Jumapili Julai 13, 2025, afisa upimaji mwandamizi wa REA Hussein Shamdas amesema wananchi wengi wamehamasika kutumia nishati safi kutokana na elimu na mikakati madhubuti inayotekelezwa na serikali kupitia REA.
Katika waliotembelea hilo banda letu, wengi wamehamasika na nishati safi ya kupikia. Tumepokea wengi wa watu au rundo la watu wamekuja kuulizia kuhusu nishati safi ya kupikia. Hawa wadau wetu ambao tuliokuwa nao hapa, ambao tumeshiriki nao katika nishati safi ya kupikia, wameweza kuuza majiko banifu tu yaliyouzwa ni zaidi ya 100. Na kuna yale majiko yanaitwa induction cooker yanayotumia mfumo wa umeme wa sumaku, wao wameweza kuuza majiko zaidi ya 450. Kuna watu wengine wanaotumia tungamo taka, yani biogas. Huyu mtu kaweza kuuza ndani ya maonesho ya Sabasaba zaidi ya mifumo 10. Kwa hiyo mwitikio umekuwa mkubwa sana kwa wananchi kuhusu nishati safi ya kupikia.
Akifafanua katika utekelezaji wa jukumu la REA kuhamasisha na kuwezesha matumizi ya nishati safi ya kupikia kote nchini, amesema jukumu hilo ni endelevu kuhakikisha kufikia mwaka 2034 asilimia 80 ya wananchi wawe wanatumia nishati safi ya kupikia kama ilivyoelekezwa kwenye mkakati wa taifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia.
Sisi kama wakala wa nishati vijijini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwa kinara wa nishati safi ya kupikia. Na sisi kama wakala wa nishati vijijini tunachokifanya ni kwamba tutahakikisha pamoja na hili tunalolifanya, hatutorudi nyuma, tutaendelea kuhakikisha kwamba tunashiriki katika maonesho mbalimbali ya Sabasaba, Nane Nane na maonesho ya wiki ya utumishi wa umma, kuendelea kutoa hamasa kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kutumia nishati safi ya kupikia.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi waliotembelea banda la REA katika maonyesho hayo wamepongeza juhudi za serikali na kuomba kushusha zaidi bei ili wananchi wa kipato cha chini waweze kumudu.
Sisi tunaanza kuzeeka sasa hivi, kupuliza kuni tunaonekana tayari wachawi, moshi ule. Ila sasa hivi tunashukuru kwamba tumepata moto poa, safi, hauna shida. Tutaendelea kupikia, ila tu asisahau kuambia watu wa TANESCO umeme usikatike, bei iwe reasonable kwa kila mtu. Tunatofautiana uwezo. Kama mimi nimekuja nimezunguka mara 4 huku naenda nikiomba vijisenti mpaka nimefikisha 99. Kazi ipo.
Kumekuwa na tabia ya kukata miti sana. Sasa hiyo ni changamoto kwenye jamii yetu, na watu bado wanatumia mkaa huko vijijini na kuni. Kwa hiyo ningeomba serikali irudishe ile programu ilikuwepo zamani miaka ya nyuma. Kulikuwa na programu za shule kupanda miti. Tusiache mashirika yale ambayo sio ya kiserikali yachukue jukumu la kupanda miti. Serikali ihimize taasisi zake ikiwemo shule za msingi na sekondari ziwe na programu maalum ya kupanda miti katika maeneo yetu.
Na kwa taarifa hiyo ndo kunahitimisha kapu la habari kwa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi na kisha tarejea hapa kuangazia habari za kimataifa. Hii ni Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam.
Kilimanjaro Islamic High School inapokea wanafunzi wapya wa kidato cha tano kwa mwaka 2025. Tunatoa tahasusi zifuatazo: HGL, HKL, HGE, PCB, CBG, PCM, PGM, EGM na EKA. Jiunge na shule yenye mazingira salama, walimu mahiri, nidhamu ya hali ya juu na malezi bora ya Kiislamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0733535463. Kilimanjaro Islamic High School, elimu, nidhamu na maadili ya Kiislamu. Karibu ujenge msingi imara wa maisha yako ya baadaye.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Karibu tena mtazamaji wa Mahaasin TV, na sasa ni wasaa kuziangazia habari za kimataifa kama zilivyoandaliwa naye Saadi Suleiman.
Karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Nigeria imeanza mipango ya kurejesha nyumbani mwili wa rais wa zamani Muhammadu Buhari aliaga dunia siku ya Jumapili Julai 13, 2025 wakati akipatiwa matibabu nchini Uingereza. Taarifa iliyotolewa na rais wa sasa wa nchi hiyo Bola Ahmed Tinubu imesema kiongozi huyo amemtuma makamu wake Kashim Shettima kwenda mjini London kuratibu maandalizi na kusindikiza mwili wa Buhari kurejea Nigeria. Rais Tinubu amesema mtangulizi wake aliaga dunia kutokana na ugonjwa wa muda mrefu ambao haukutajwa. Viongozi kadhaa wa Afrika akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na Rais wa Halmashauri Kuu ya Umoja wa Afrika Mahmoud Ali Yusuf wametuma salamu za rambirambi kufuatia kifo cha Buhari. Buhari alitawala Nigeria mara mbili, akiwa kwanza mtawala wa kijeshi mnamo miaka ya 1980 na mnamo mwaka 2015 alipochaguliwa kuwa rais kwa njia ya kidemokrasia na aliongoza nchi hiyo kwa mara nyingine hadi mwaka 2023. Kwingineko, Umoja wa Ulaya wapambana kutafuta makubaliano na Marekani ili kuepuka kitisho cha kuwekewa ushuru wa ziada wa asilimia 30. Mkuu wa masuala ya biashara katika Umoja wa Ulaya Maros amesema anapanga kuwa na mazungumzo na wenzake wa Marekani wakati Brussels ikipambana kukiondoa kitisho kipya cha ushuru wa asilimia 30 kilichowekwa na Rais Donald Trump. Maros ambaye anaziwakilisha nchi 27 za Umoja wa Ulaya katika mazungumzo na Marekani amesema umoja huo utajaribu kufikia makubaliano mazuri ya kibiashara na mshirika wake wa Marekani, lakini pia zinajiandaa kwa hatua za kukabiliana na ushuru wa Marekani ikiwa mazungumzo yatashindikana. Trump ameyatumbukiza mazungumzo hayo katika hali ya mashaka siku ya Jumamosi baada ya kutangaza kwamba ataweka ushuru wa ziada wa asilimia 30 dhidi ya Umoja wa Ulaya ikiwa makubaliano hayatofikiwa kufikia tarehe mosi Agosti mwaka huu. Mataifa mbalimbali pia kutoka Afrika yamekuwa yakitafuta makubaliano ya sera za Marekani katika kukabiliana na kikwazo hicho cha ushuru ili kwenda sambamba na mshirika wao wa Marekani. Na tuzitamatishe habari za kimataifa. Urusi inahisi kuna juhudi za makusudi za kutaka kukwamisha mazungumzo yake na Marekani kuhusu Ukraine. Mjumbe wa rais wa Urusi Vladimir Putin kuhusu uwekezaji Kirill Dmitriev amesema mazungumzo kati ya Urusi na Marekani yataendelea licha ya kuwepo juhudi za kujaribu kuyakwamisha. Matamshi hayo yamechapishwa kwenye ukurasa wa Telegram wakati Rais Donald Trump akitarajiwa kutangaza kile kimetajwa kuwa taarifa kubwa. Rais huyo wa Marekani hivi karibuni alionyesha kufadhaishwa na Rais Putin kuhusiana na swala la vita vya Ukraine. Siku ya Jumapili, seneta wa Republican Lindsey Graham alikiambia kituo kimoja cha televisheni nchini Marekani kwamba nchi hiyo huenda hivi karibuni ikabadili mwelekeo wa sera zake kuelekea Urusi. Graham amesema Rais Trump amekuwa akijaribu kumshawishi Putin na ameendelea kuacha wazi mlango wa mazungumzo na Urusi, lakini mlango huo unakaribia kufungwa. Mjumbe maalum wa Trump kuhusu Ukraine, Luteni Jenerali mstaafu Keith Kellogg amewasili Kiev katika harakati za kutafuta njia zitakazosaidia kusitisha mapigano baina ya Urusi na Ukraine. Saadi Suleiman, Mahaasin TV.
Shukran Saadi Suleiman kwa habari za kimataifa. Na kabla hatujahitimisha kapu letu la habari, tujikumbushe miongoni mwa habari tulizokuwa nazo hii leo. Wakazi wa kijiji cha Sawa wilaya Chake Chake mkoa wa Kusini Pemba wameiomba serikali kumalizia ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara ya Chanjaani Pujini. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aongoza kikao cha mwisho cha baraza la mawaziri kabla ya uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba. Katika habari za kimataifa, Nigeria yaomboleza kifo cha rais wake wa zamani Muhammadu Buhari aliyefariki Jumapili ya Julai 13 wakati akipatiwa matibabu nchini Uingereza.
Na mpaka hapo ndo tumefika mwisho wa Kapu la Habari. Insha Allah, panapojali wake Maulana, ungana nasi hapo kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kuletea Kapu la Habari, mimi Hilal Seif Riami niliyokusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa ulikuwa naye Sadi Suleiman. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi tawfik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante na kwaherini kwa sasa.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Kilimanjaro Islamic High School inapokea wanafunzi wapya wa kidato cha tano kwa mwaka 2025. Tunatoa tahsusi zifuatazo: HGL, HKL, HGE, PCB, CBG, PCM, PGM, EGM na EKA. Jiunge na shule yenye mazingira salama, walimu mahiri, nidhamu ya hali ya juu na malezi bora ya Kiislamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0733535463. Kilimanjaro Islamic High School, elimu, nidhamu na maadili ya Kiislamu. Karibu ujenge msingi imara wa maisha yako ya baadaye.